Shabani Kaoneka hapa alisema kwamba baada tu ya pambano hili na wewe amekusikia ukisema unamtaka tena, yeye hataki tena, anataka kupigana na Dullah Mbabe kwa sababu wewe sio level yake. Wewe unataka kupigana na nani?
Yani gombania hiyo wanasema gombania goli, sasa itakuwa hiyo kwamba nani atakafunge kwenye goli. Sidhani kama alipokuja kukutana na Mandonga alikuwa type ya nani.
Amesha kupita anasema.
Yani ndio maana nakupa kitu. Kwa sababu yeye kipindi hajakutana na Mandonga alishakataa ngumi kupigana tena. Sasa mimi sipigani tena ngumi na kulea watoto.
Hilo ni kweli.
Sasa si yeye aliwahi kupigana na nani tena mpaka akainuka kwenye ngumi? Yeye anatakiwa amheshimu Mandonga na aendelee kutoa shukrani kubwa kwa Mandonga, kwa sababu mimi nimemtoa chochoroni kumrudisha mjini, kwamba watu wamuone sasa mtaani, jamani huyu ndo Shabani Kaoneka.
Kamrudisha tena.
Lakini pasipo na mimi, maana sidhani kama leo angeweza kutoa lafuzi yake kuipeleka kwa bondia mwingine, kwa sababu kila bondia anakuambia mimi ngumi sitaki tena.
Okay.
Mimi nimeenda kutengeneza kishawishi kwa promoter, mshawishiri Shabani Kaoneka aingie kwenye system ya ngumi. Shabani Kaoneka ibidi aende kushawishika ili arudi kwenye system ya ngumi. Na wanasema siku zote unaweza kumbembeleza mtu kitu baadaye kikakuasili wewe. Sawa sawa na mtu unamsaidia sana, lakini baadaye anakuja kukukana. Kwa hiyo ndio sawa na Shabani Kaoneka.
Umemsaidia,
Kwa hiyo hii anaosema ya Dullah Mbabe, Dullah Mbabe, sidhani kama katika media yenu kauli hii ya Shabani Kaoneka na Karim Mandonga, si nani aliwahi kumtaja huyo bondia?
Kweli kabisa.
Maana mimi ndo nilianza kumtaja huyo Dullah Mbabe.
Inabidi akuheshimu.
Dullah Mbabe kwamba unamtaka.
Sawa. Yaani mimi ndo nilianza kuongea hizi kauli. Nadhani mnakumbuka ile kauli ilikuja mwaka 2021. Sawa bwana.
Nakumbuka, tunakumbuka hiyo.
2021 mwezi wa kitu kama mwezi wa 9, mwezi wa 12.
Ulipokuwa umetwangwa.
Mwezi wa 12, sawa. 2022 nilikuja hapa baada ya kupoteza pambano langu Morogoro.
2022 ulipotwangwa la raundi ya kwanza.
Ndio.
Ya, nilikuja hapa
Ukaja na ukamtaka ambaye.
na nikaongea naye live. Sasa kama inakuwa kila bondia anampimia bondia mwenzie, kuna bondia mwingine nimemsikia na kilo zake ndogo. Juzi hapo anamuongelea Karim Mandonga.
Wewe.
Ya, anasema yeye anaweza kupigana na Karim Mandonga hata akiwa na weight yake hiyo hiyo. Sasa ngumi hizi zimekuwa na hadithi kubwa kwamba sasa tunatafuta kiki kupitia Karim Mandonga mtukazi.
Karim Mandonga.
Ya.